Kwa sababu tukiangalia mna timu ya wanawake JKT Queens na ni moja kati ya timu ambayo ni nzuri sana katika timu za wanawake ambazo zinashiriki ligi kuu. Pengine ile morali ambayo ipo wakina dada, mnatamani ama mnajipanga vipi kuihamishia kwa wakaka pia kuhakikisha nao moto unakuwa ni ule ule? Maana tukiangalia timu ya wanawake imesimama iko vizuri kabisa.
Malengo yetu ni hayo, kwamba ubora, mafanikio na namna ambavyo wanacheza wanawake kwenye timu zetu hizi za wanawake, kwa sababu tunazo timu kwa timu zote mbili K na M, tangu under 15, under 17, under 20 na senior team. Sasa timu zetu zote hizi za wanawake katika kila mashindano zinafanya vizuri. Angalia, juzi tulikuwa na mashindano ya CAF ya wanawake under 17 yaliyofanyika kwa mara ya kwanza na yakafanyika hapa kwetu. Timu yetu ya under 17 wamekuwa mabingwa. Tunashukuru katika hilo. Kwa hiyo ukija kwenye senior team unaona kabisa kwamba nini timu yetu inafanya. Msimu wa 2023 tulikuwa mabingwa wa soka la wanawake Tanzania, tukaenda CECAFA. Ni timu pekee yenye historia ambayo imekuwa bingwa wa CECAFA nje ya taifa lake, tofauti na timu nyingine JKT Queens. Mashindano haya yalianzishwa kwa mara ya kwanza kabisa 2021 masikosei, na yalifanyika nchini Kenya. Akachukua Vihiga Queens ya Kenya. 2022 yakafanyika hapa Tanzania na akachukua Simba Queens akiwa katika taifa lake. 2023 yakafanyika nchini Uganda, JKT Queens akachukua akiwa ugenini nchini Uganda. 2024 yalifanyika Ethiopia, CBE wakiwa katika taifa lao wakawa mabingwa. Kwa hiyo ni JKT Queens peke yao ambao wamekuwa mabingwa wa CECAFA kwa wanawake, wakichukua ubingwa huo nje ya nchi yao. Wengine wote wamechukua ubingwa wakiwa katika taifa lao. Kwa hiyo tunahitaji kuonesha kwamba sisi tunao uwezo wa kucheza mpira, hatubahatishi wala hatusubiri tuwe kwetu ndo tufanye vizuri. Sisi tukiwa kwenye uwanja wetu, tukiwa kwenye uwanja wa ugenini, tukiwa ndani ya nchi yetu, tukiwa nje ya nchi yetu, bado tutafanya vizuri kwa sababu sisi ni bora, tumejipanga na tuko vizuri wazalendo.
Safi kabisa, sawa. Mnakwenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Coastal Union tarehe 7 hiyo Februari. Pengine una rai gani kwa timu ambazo zinatarajia kukutana na JKT katika duru ya pili?
Kwa kweli maandalizi, matarajio na mategemeo yetu ni kufanya vizuri kwenye hizi mechi tulizo nazo, iwe ya wanaume iwe ya wanawake. Kwa upande wa timu ya JKT Tanzania, baada ya mechi na Coastal Union tarehe 7, tarehe 10 tutakuwa tukicheza na bingwa mtetezi kwa maana ya Yanga. Yanga tarehe 7 Arusha, tarehe 10 Dar es Salaam tukicheza na Yanga. Ni mechi ambayo tunahitaji kuonesha makubwa. Ni mechi ambayo tunataka kuonesha ubora wa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Nadhani watu wengi kwa sasa hawajauona, lakini ule uwanja kwa sasa ulivyo baada ya maboresho, kwa sababu wakati ligi imesimama ule uwanja uliboreshwa, zile nyasi pichi ile yote iliondolewa na imekuja pichi mpya ambayo kwa hakika ni kijani. Naposema kijani ni kijani. Kuna baadhi ya viwanja hivi vya nyasi bandia huwa vina kijani. Sasa ile kijani ya nyasi bandia ile ni mfano wa kijani. Pale Meja Jenerali Isamuhyo kwa sasa ni kijani, na uwanja ni nyasi asilia, na uwanja umekaa ni carpet kweli kweli.
Ni nyasi asilia eh?
Hakuna sehemu utakuta pamepishana hivi, kote kumepigwa ni yani pamelingana.
Mpira ukienda sijui eti umedunda, sijui umekutana na kimwinuko fulani, hakuna. Mpira unatembea. Kwa hiyo tunahitaji kupitia kwanza kwenye hiyo mechi ya Yanga tarehe 10 tuoneshe ubora wa ule uwanja kwamba ni uwanja ukoje. Kutakuwa na shamra shamra za kutosha, kutakuwa na kila aina ya burudani kuonesha kwamba mechi hii tunahitaji watu wajue kwamba ipo JKT Tanzania katika ubora wake kwenye uwanja bora sana kwa sasa hivi Tanzania, pengine nambari 1 katika pitch. Tunaweza tukasema Meja Jenerali Isamuhyo ni nambari 1 kuliko viwanja vingine vyote ndani ya Tanzania.
Meja Jenerali. Tunatamani sana tuje kuona.
Tarehe 25 niwaalike waandishi wa habari mje kwenye Media Day mshuhudie na mtusaidie kuwaeleza na kuonesha namna uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ulivyo bora. Kwa hiyo tarehe 10 tutakuwa hapo tukiwaalika wananchi, wanajiita wananchi, waje wakutane na wajenga nchi wazalendo JKT Tanzania. Na baada ya hapo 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 Meja Jenerali Isamuhyo tarehe 13 tutakuwa tunawaalika hawa Singida Big Star kwenye mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hizi mechi tatu, mechi ya tarehe 10 dhidi ya Coastal Union Arusha, tarehe 7 dhidi ya Coastal Union kule Arusha, tarehe 10 dhidi ya Yanga Meja Jenerali Isamuhyo, na tarehe 13 dhidi ya Singida Big Star pale pale Meja Jenerali Isamuhyo. Tunahitaji kuonesha ubora wetu na Watanzania na watu wengine mataifa ya nje, kwa sababu mataifa mengi huko sasa hivi wanaifuatilia sana JKT Tanzania, na hii ni kutokana kwanza ubora wa timu, pili uwekezaji tunaofanya. Watu wameshatambua huko kwamba kuna timu kule haina utani, haina masiala, iko vizuri katika kucheza mpira, lakini katika uwekezaji pia miundombinu iko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo tunafuatiliwa sana na mataifa ya nje. Kwa hiyo kupitia hizo mechi tatu tunahitaji tujithibitishe kwamba sisi ni bora na ubora wetu ndio huu.
Tunawatakia kila la heri wajenga nchi. Sasa Masau, tumalizie, pengine una chochote cha kuzungumza na mashabiki pamoja na wapenzi wa JKT Tanzania?
Mimi niwaombe tu mashabiki, wapenzi na wadau wetu wa JKT Tanzania, JKT Queens, kwamba waendelee kutusupport, waendelee kutuunga mkono, wafike viwanjani pale tunapokuwa tunacheza, waje waongeze nguvu, waongeze hamasa, na hatimaye ushindi utakaokuwa umepatikana uwe ni ushindi wa wote, kila mmoja awe ameshiriki kwa nafasi yake. Mashabiki washiriki kuwashangilia wachezaji, benchi la ufundi lishiriki kuelekeza na kutoa elimu kitaalamu ya namna wachezaji wanavyotakiwa kucheza ili kufikia kile tunachokihitaji, na uongozi pia ukiwajibika kutimiza majukumu yake ambayo yanatimizwa kwa wakati. Sasa kwa kufanya hivyo, ushindi huu utakuwa wa kwetu sote.
Sawa bwana, mimi salamu zangu nifikishie kwa Stumai.
Stumai Abdalla kwa kweli anatesa watu sana. Yule binti sijui nimuelezee vipi, lakini kwa hakika Stumai Abdalla kwa sasa anatupia sana magoli.
Anajua. Umeona?
Anatupia sana magoli na yuko vizuri, ametulia anapokuwa uwanjani, akiwa kwenye nafasi anatumia vizuri. Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu. Akiwepo sasa na kijana anayeibukia ambaye CAF kila wakati wamekuwa wakimzungumzia, Winifrida Gerard.
Nani huyo? Winifrida.
Winifrida Gerard amekuwa tishio kwa timu nyingi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo akiwepo Winifrida Gerard, Stumai Abdalla, akina Doni huku kwenye hii mipira iliyokufa, watu wakisikia tu kwamba hao watu wanakwenda uwanjani kucheza na sisi, basi wanaingia uwanjani wakiamini tu kwamba tunakwenda kupunguza idadi ya magoli.
Hatari. Wanaingia baridi. Mna balaa sana.
Yeah.
Haya Masau, mimi nakushukuru sana na niwatakie kila la heri.
Asante sana, nami nikushukuru. Karibu Kwa siku nyingine, na karibu sana Media Day, Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Asante sana.
TV3. TV3. Game on.